Ngoja nirudi kwa mwalimu hapa. Hatumwabudu Mungu bure. Hata mafundisho haya hatufundishi bure. Nyinyi mnatembea na ni kweli mnafanya kazi ya Mungu. Najua hizi ni kazi ambazo mtu anajitoa kweli kweli na roho yake kweli imekamilika fanya ya mambo.
Ndio.
Mnafanya haya mambo ili wanadamu waokoke, kwa kifupi, wafate njia ya Mungu. Sasa wakati mnafanya haya mambo, mnawafundisha Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Wao wakijua Yesu ndiye Mungu mwenyewe kuna faida gani? Na wakati tunaona katika Biblia wao inatakiwa wamjue Yesu kama ni mwana wa Mungu, na kwa kujua kwamba ni mwana wa Mungu wawe na uzima wa milele. Na hicho kikubwa ndicho ambacho mnatakia, hata wao mnaowahubiria huku mnataka wakipate hicho. Kwa nini basi tu msifundishe kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ili waupokee huo uzima wa milele? Au labda tu tutarudi mtaangalia nyinyi mkifundisha Yesu ndiye mwana wa Mungu peke yake kuna faida gani, na mkimfundisha Yesu ndiye Mungu mwenyewe kuna faida gani kwa mwanadamu anayetaka uzima? Tuanze na mwalimu hapa.
Acha nishukuru kwanza kwa mtangazaji na kwa wasikilizaji na kwa mwalimu ametangulia, na nitaomba lazi kabla sijajibu hili swali, nitaongezea tu kitu kadogo kama dakika 2 kwa maneno mmezungumza na mtumishi Theophile, kwamba kuna maneno ambayo yalisemeka kibibilia, hata Yesu mwenyewe alikuwa ameyasema kwa makusudio.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Sasa yale makusudio inabidi tujue. Katika kitabu cha Yohane imesema hivi, Wayahudi wakasema hatukupige mawe kwa sababu ya kazi nzuri unazozifanya, lakini kinachotufanya tukupige mawe sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe kuwa
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Mungu.
Mungu, kuwa
Mungu.
Hivi ni kuwa sawa na Mungu.
sawa sawa na Mungu,
Ndio.
Kuwa Mungu
kuwa
Okay, sawa.
sio sawa na Mungu.
unanifuata?
Aya ile inasema kuwa Mungu.
Sawa.
Unanifuata?
Ndio.
Sasa ilibidi Yesu akuwa anatumia maneno Baba kwa sababu alijua imani ya Wayahudi kujua kwamba Mungu Baba ipo.
Ndio. Okay.
Ile ni kitu cha kwanza cha kuzingatia.
Sawa sawa.
Kitu cha pili, yote ambayo Yesu alikuwa anafanya ilikuwa inaendana na unabii, na ilibidi Yesu asiende kinyume na unabii, sababu yeye ndiye aliyebashiri yale mambo.
Sawa sawa. Sawa.
Kamata Biblia ya kwako ndugu yangu, ndasoma andiko mbili niende jibu hiyo swali yako.
Sawa.
Andiko la kwanza tutakuwa tumelikamata kwenye Yohana 1:30 tu. Naanza mpaka 33.
Anasema mstari wa 30, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Ndio. Maliza.
Wala mimi sikumjua, lakini ili adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nilikuja nikibatiza kwa maji.
Maliza.
Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Unafuata hiyo context?
Ndio.
Maana yake Yesu alipokuja, alikuja kama binadamu na ni unabii alikuja kutimiza.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini ili afunuliwe kwa binadamu, waliomjua ni wale walikuwa na niseme nini?
Ndio.
Walikuwa wako na information. Yaani wako na wametangulia kujua kama kuna Masia atakuja, lakini atakuja kama mwanadamu wa kawaida.
Okay. Ndio.
Lakini ili ajulikane kulikuwa alama zake.
Okay.
Sasa Yohana alipomwona Yesu anakuja, ili Yohane apate uhakika, bidi kuwe usemi ya kusema huyu ni mwana wangu.
Okay.
Sio kama unafuata ile context. Aseme ili nijue kama ni yeye, ilibidi Roho aseme huyu ni mwanangu mpenzi.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Yaani ile Roho kusema haikukuwa kusema kwamba ni kitu kimejitokeza ghafla, lakini ili Yohane apate uhakika kama ni, yani Yohane ndiye huyu, ilibidi lile jambo lio limefikia.
Ndio huyu huyu.
Ndio maana ya Yesu kukua Roho kusema wakati ametoka majini alipobatizwa. Ile ni kitu cha kwanza. Cha pili watu wazingatie.
Sawa.
Kitu cha tatu ndugu amekisema, iko kwenye kitabu cha Sefania, hiyo iko mu, twende pale vizuri tukamate tu muda uko Nehemia, kamata tu Nehemia 3, 9:13.
Ndio, Sefania. Nehemia 9:13.
Hiyo ni kitu cha tatu, niende kwenye jibu.
Nehemia 9:13.
Ndiyo kabisa.
Okay. Yeremia. Sawa. Mstari wa 13 anasema hivi: tena ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli.
Vizuri. Amen. Mungu alishuka kutoka mlima Sinai, alishuka, lakini akasema anaotoka huyo huyo Mungu ameshuka, lakini sauti lake Linasikilika toka Sasa wale ambao wale ile utukufu ya Mungu ambayo ilionekana katikati ya wao pale, nafikiri walipasha shakio sauti.
Sinai. Kabisa. Mbinguni. mbinguni.
Imekuwaje? Mungu kwa sababu Israeli ili watambue kama Mungu iko pamoja nao, ilihitajika pawe wingu. Wingu ilikuwa nashuka. Hiyo wingu ikishuka maana yake inamaanisha Mungu iko pale. Lakini cha ajabu wingu imeshuka lakini sauti inatoka sehemu nyingine. Sasa pale wanaohubiri wa kusema kwamba kuna Mungu na Roho, unaona kama watakuwa wanapitia au kusema kama Roho alisema maana yake kuko sauti mbinguni ya Roho na Mungu. Yaani Mungu anaweza kila kitu. Unisikie mtangazaji, ile ni kitu watu wazingatie. Sauti inatoka mbinguni lakini Mungu yuko katikati ya watu. Ni yeye yule mmoja.
Ngoja sasa hapo hapo ni uweke mfano kwenye hilo hilo kwamba Mungu ameshuka maana yake pale kwenye ule mlima Sinai, lakini sauti inatoka juu. Lakini yule yeye hiyo sauti ya kutoka juu na huyu ambaye anaonekana hapa hakukuwa na lolote ambalo linaonyesha kwamba eti yeye labda yule anammiliki huyu wa chini au huyu wa chini anammiliki yule wa juu. Ni kwamba sauti imetoka, wao wanaona ni Mungu na sauti inakuja.
Asante. Tunaenda vizuri. Hiyo nilikuwa naipeleka kwa kuwapa watu ushahidi ya kwamba wanaposikia huyu ni mwanangu mpenzi, si Roho anamesema, wao wanaanza fikiri sasa, maana hapa kuko mwana tunayemuona na kuko Roho anayesema.
Ndio. Ehe, sasa ndo hapo hapo na mimi nimetolea kwenye huo mfano uliotoa wewe kwamba kama Mungu angeongea sauti ya huko juu akasema huyu aliyepo hapo ndo Mungu, bado tungekuwa na mashaka.
Asante. Lakini kuna jambo la pili nimesema kule nyuma hakulizingatia, kusema kwamba ile kusema mwanangu, Yohana amesema ili nimutambue.
Ndio.
Maana ilikuwa tu ni alama ya kujua ya kwamba huyu amekuja, ilitabiriwaka atakuwa wa namna hivi. Sasa hiyo vitu ambavyo vinamtengeneza ajulikane ndivyo ninaona. Yaani ile jambo lilifanyika kwa kumhakikishia Yohane kama hiyo unabii imetimia.
Na kwa kumhakikishia Yohana kule, na sisi sasa tunaamini kwamba yule alikuwa mwana wa Mungu.
Vizuri. Si mimi nataka punguza niende kwa lile swali. Sasa tunapoongelea kuhusu habari ya huyo mwana na tunatafuta huyo Mungu mkuu, nawaza ni pale tulikuwa na mazungumzo tunazidi kuongelea ile kitabu cha Tito 1:13, Samani 2:13, lakini mimi nitasoma tu andiko moja niende kwenye swali lako.
Ndio. 2:13.
Ile wa Korinto wa ngapi pale? Warumi samani
Warumi
9:5.
Warumi 9:5. 9:5 anasema hivi.
Wewe uisome ukitafakari kama msomaji.
Ngoja nisome pole pole. Ambao mababu ni wao, na katika hawa alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Mababu ni wao, na katika hao alitokea Kristo kwa jinsi Ndio neno mwalimu alikuwa anakuambia.
Ndiyo. ya mwili.
Mungu hana mwili.
Sawa.
Maria akazala mwili.
Okay.
Lakini ile mwili ilikuwa ni kifuniko ya kufunika Mungu asiyeonekana.
Okay.
Ndio maana wa Kolosai ilisema Yesu ni mfano wa Mungu asiye sababu Mungu haonekanake.
onekana,
Lakini ili aonekane, adhihirike, ilibidi avae mwili. Sasa waliofanyikiwa kumjua kwamba ni huyu amekuja kwa mwili ni wale waliopewa hiyo tu neema ya kujua. Lakini kila aliyejua Mungu hawezi onekana. Sasa akisikia anasema Mungu huyo yuko pasa. Mungu wa wapi? Mungu anaweza kuonekana kweli? Huyu anayeshakia kama huyo sio Mungu hana kosa. Sababu anajua Mungu afe nini?
Haonekani.
Lakini anayeonekana ni Yesu. Lakini hii huyo Yesu ni ile mwili. Maandiko yanasema mababu ni wao, na katika alitokea Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amina.
Unaelewa vizuri?
Ndiyo.
Tunapoona mwili, hiyo mwili sio Mungu.
Ngoja sasa niseme kuhusiana na hili andiko. Umesema ni Warumi ngapi ile?
Warumi 9:5.
Warumi 9:5. Sasa hii Warumi 9:5 tukianzia kutoka juu, inaonekana huyu ambaye alikuwa anaongelea hapa Paulo anamwongelea Mungu Baba. Kutoka kule. Nitaanzia hapo. Inaonekana anamuongelea Mungu Baba na akaongea kuhusu ahadi zake alizozitoa, na ndio maana hapo mwishoni anamaliza kwa kusema Mungu mwenye kuhimidiwa milele, kwamba alizitimiza hizo ahadi. Ngoja nianzie moja. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyoisha moyoni mwangu.
Kabisa.
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu wa maagano na kupewa torati kwa ibada ya Mungu na ahadi zake. Sasa Mungu aliahidi nini? Kwa ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote. Akamalizia kwa kusema Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amina.
Twende.
Nani alitoka kwa katika mwili?
Aliyekuja katika mwili ni Kristo. Sasa nataka nisome ili andiko hapa ili uone hao wanaonifundishaga kama wananipotoshaga au sawa, hata wewe utaona.
Ndiye aliye,
Anasema hivi, nasoma hapa kwamba ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Ahadi za nani?
Kabisa.
Za huyo Mungu, ambao mababu ni wao, hao Waisraeli mababu ni wao, na katika hao mababu alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Katika hao mababu wa Waisraeli. Maana yake sasa tunaposemaga ni mwana wa Daudi, ehe.
Yesu ni ametoka katika ukoo wa Daudi.
Katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Nani iko juu ya mambo yote?
Kristo aliyetoka kwa jinsi ya mwili
Aliye ndiye aliye juu ya mambo yote.
ndiyo Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amina. Mungu huyo ambaye mwenye kuhimidiwa milele, amina, ndio huyo aliyetoa torati, na ndio huyo hapa ambaye ametimiza hizi ahadi zake na ahadi za ukombozi alizitoa yeye Mungu. Na hii mstari yani kutoka huku mwanzo mpaka unafika hapa kwenye 5 inakuonyesha hivyo.
Asante, sijashindana na kuelewa kwako, lakini samahani na ndugu zangu unaochangia nao pamoja kuelewa.
Ndio. Sio mimi tu, waambie na hao wanaonifundisha.
Asante ndugu wako wanaofundisha.
Kwa sababu hata mimi nitachukua haya mafundisho nitaenda kuambia wengine kwamba Yesu ndo Mungu mwenyewe. Alisema nani? Mlisema nyinyi.
Acha niende vizuri mtangazaji.
Sawa sawa.
yaani mtangazaji huyu,
Andiko liko wazi.
Ndio.
Na mimi nafikiri ni wewe tulikuwa naye kama mwenyekiti wakati tulikuwa tumepima kujadili haya mambo.
Ndio. Ndio.
Andiko linasema mababu ni wao.
Ndio. Wao wa Israeli Yesu.
Si hivyo?
Ndio.
Na katika hao alitokea Kristo kwa jinsi ya mwili.
Toka Kristo mwana wa Daudi mwana wa Yusufu kabisa.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Juu ya mambo yote. Ndio.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Jua milele. Ndio.
Haijasema na ule baba ndiye Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Andiko tu linasema mababu ni wao, na katika walitokea Kristo kwa jinsi ya mwili, Mungu mwenye kuhimidiwa
Mwili. Okay.
yeye aliye juu,
milele. Huyu aliyekuja kwa jinsi ya mwili ndiye yuko juu ya mambo yote.
yeye ndiko juu ya mambo yote.
Okay.
Naendelea kujibu hiyo swali. Na sasa tulikuwa pale kwa Warumi kwamba mababu ni wao, na katika walitokea Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Yote. Milele.
Sasa unaona pale kuna neno aliyetoka katika mwili, aliyekuja katika mwili.
Ndio.
Si ni hivyo? Sasa lile andiko ukienda kuliunga na kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16, na siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Ndio. Kuu. Ndio. Mwili
Ni hivyo msomaji. Na kule wamesema Kristo alikuja kwa hali ya mwili, ndiye Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
ya mwili. Ndio. Ndio.
Lakini kwenye Timotheo nasema Mungu alidhihirishwa. Alidhihirishwa, alidhihirika.
Alizidi
Alidhihirishwa vizuri. Yaani aliwekwa wazi.
Ndio.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akaonekana kuwa na utukufu katika roho, akaubiliwa na mataifa na akaaminika. Naelewa mtangazaji. Yaani hapa kuna sehemu mbili nimalizie.
Nakuelewa. Ndio.
Kuna mwili, kuna Mungu aliyedhihirika katika mwili, mwili kaonekana.
Ndio.
Lakini ndani ya ule mwili aliyekuwa ameukalia ni Mungu. Ndio kwa maana ili Yesu adhihirishe hizo sifa za ule Mungu, sababu kuna Mungu na kuna hiyo mwili, ilibidi akuwe anatumia neno kwa Baba. Baba ni mkuu kuliko mimi. Mungu ni wa milele kwa Mungu. Kwanza ili kuwafanya wale waliojua habari za Torati wajua ya kwamba huyu ndiye yeye ambaye anayesema. Lakini sasa wale waliojaliwa sasa kupata neema ya kumjua kwa kina, yaani kwa zaidi, ndio sasa walikiafanyikiwa kujua kwamba hii mwili imefunika Mungu, lakini ndani ya hii mwili anayekaa humo ndiye Mungu.
Okay.
Unanielewa vizuri? Niwe nimeenda pale na
Unaeleweka vizuri. Hayo maandiko yanayoonyeshaga kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe, yaani ndo Baba, yamekaa kichalechale. Yale maandiko ambayo yanaonyesha Yesu ni mwana wa Mungu yamekaa kiuwazi uwazi. Na hapo nazungumzia kuna watu ambao walijazwa Roho Mtakatifu baada ya Yesu kuondoka.
ndio
Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wakaendelea kuhubiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hapo sasa unaweza ukanisaidia ufafanuzi kidogo.
sana ndio mimi.
Wale walioendelea kuhubiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini nyinyi mahubiri yenu makuu na mnatamani watu wajue wote kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Mimi nasema vizuri, sijaenda mbali sana na ninaendelea kuwatangazia wachungaji tumuinue Yesu, tumtangaze Yesu, tumuhubiri Yesu.
Ndio. Ndio.
Kwa swali lako ninaenda kulijibu zote mbili, kwa ile ambayo
Ndio, kumbuka tupo kwenye kile kitendo cha kwamba kuna faida gani ya kumjua Yesu ndo Mungu mwenyewe, au kuna faida ipi ya kujua Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Asante. Kwa swali ile la kwanza ile ambalo unauliza sasa hii kuhusu habari ya hizo andiko na waliojazwa Roho.
Ndio.
Kiukweli Paulo amesema ya kwamba Roho tunaye ni mmoja, lakini amegawa vipawa kwa namna tofauti.
Ndio. Okay.
Na kwa hiyo namna tofauti kila mmoja ilikuwa inaelekeana na viwango.
Sawa sawa.
Kwenye Waebrania maandiko anasema Paulo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema nilipokuwa mdogo nilinena kama mtoto, nilipokuwa mtu mkubwa niliongea maneno ya utu ukubwa.
Ndio. Kabisa.
Maana yake kwa wale wao wanaowashuhudia waliojazwa Roho, wamoja walipeleka kusema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Kabisa. Na ni kwa wingi zaidi kuliko waliosema Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Si hivyo? Kwa wingi zaidi. Ndio. Na kuna wale waliosema Yesu ndiyo Mungu mwenyewe kwa uchache.
Hiyo ni kwa uchache, ndio. Ndio.
Tunaenda vizuri.
Kabisa.
Sasa hapa kwanza hatujaelekea kutafuta uhakika kwa hesabu kwamba wengi au wachache.
Ndio. Kwa uhakika neno wake waliosema Yesu ni mwana wa Mungu ni wengi zaidi.
Sasa,
Na yani hata yule yule mtu mmoja, labda ni Paulo, kaandika maandiko mengi, maandiko mengi. Katika maandiko mengi, labda katika 100, yeye maandiko 90 anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Labda hayo 10 ndio anaweza akasema Yesu ni Mungu, nayo ni kwa uchache.
Yaani nipunguze tuseme kilichofanya Yesu ahubiriwe kwa nguvu kwamba ni mwana wa Mungu samani ni kufatana na ile andiko ambalo lituletea kwamba hakuna wokovu bila mwana.
Na waliojazwa Roho. Ndio.
Mungu alimtuma mwana alete ukombozi. Sasa usipowahubiri watu, ukikataa kuwahubiri watu ukombozi, maana yake hautatumia neno Mungu ni mwana.
Ndio.
Lakini ili kuwafanya watu wajue kama hakuna wokovu katika awaye yote isipokuwa kwa huyo mwana aliyezaliwa na Maria.
Ndio.
Sasa usipohubiri Yesu kama mwana, hahubiri wokovu. Lakini baada ya kupata wokovu kwa huo mwana, inaomba umujue sasa kama ndiye Mungu. Sasa hawezi tangulia kumhubiri kwanza kama ni Mungu pekee, utakuwa unakosea. Kwanza wahubiri watu kwamba ni mwana. Ndio maana tulipokuwa tumeongea na mwalimu mmoja wa kimataifa, nikamwambia nashukuru Mungu kwa sababu ulianza imani ya utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho.
Kabisa.
Lakini leo umeacha Mungu Mwana, unarudi katika mwana na Roho.
Katika imani yangu mimi bado nipo kwenye hao watatu.
Lakini nikamwambia ninafikiri kwa ombi langu ninalomuomba Mungu, huyo Mungu wa pili utamuacha, utaanza mhubiri sasa Mungu umoja.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Yaani hata mimi hapa ili kuwapelekea watu wokovu, ninawahubiri wokovu katika mwana.
Ndio.
Baada ya kupata huo wokovu katika mwana, na sijabadilisha mafundisho tu inafanya nini?
Unawabadilisha kwamba jamani huyu nilikuwa nawaambia mwana. Ndio. Unawaongezea kwamba niliwaambia yule ni mwana, alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Vizuri. Kwa wokovu. Lakini ili akuje kuokoa alikuja kama mwana. Sasa tusipopata wokovu kwa ile hali yake ya umwana, hatutamjua kama Mungu. Sasa ukifanyikiwa kwenda kumkimbilia kumjua kama Mungu na kumjua kama mwana, si umepotea? Uliokoka wapi? Wokovu hakuna ingine isipokuwa kwake. Unanielewa vizuri mtangazaji? Na ile ndio kitu ambacho kiko kikubwa. Nipunguze hiyo neno niseme hivi. Unaona ile kitabu cha Timotheo cha Tito tuko tunasema ile 2:13.
Ndio.
Nilifikiri sana kwa kujua kwa nini leo Ukristo unasambarana. Unajua neno kusambarana, yani haikai pa kusambaratika.
Kusambaratika, kuwa na matawi matawi mengi.
Ni hiyo kitu inaitwa kwa Kiingereza wanasema version, matafsiri.
Okay.
Leo na unaona wandugu washahidi wa Jehova wameleta Bible ya kwao,
Ndio.
Naijua ile.
Na hiyo Bible yako inafasili habari za Mungu kulingana na mfumo wa imani yao.
Sawa sawa.
Kuna Bible ya wandugu zetu wa Katolika.
Ndio tunaitumia sasa.
Nao Nao wanafasili mambo ya Mungu sawa sawa na nini?
Vile wanavyoona Ndio.
Na vile wanavyoona wao. Na wengine na wengine na wengine na wengine na wengine na wengine na wengine. Hata hawa wanaomhubiri Yesu kuwa mwana, ninaogopea kesho nao wataleta yao Bible ambao watafuta kila nafasi palipoandikwa Yesu ni Mungu, watapafanya kuwa Yesu ni mwana. Hiyo ni uoga wangu, ninautangaza.
Na kwa hilo tu neno nililosema naweza tu nikaungana na wewe kwamba lile andiko la Tito 2:13 Bible zingine halipo vile ambavyo limeandikwa kwenye Bible zingine.
Samani hiyo hiyo swali ukienda kwenye Yohane wa kwanza 5:6, hiyo 5 inasema wako watatu washuhudi wao. Hiyo hiyo andiko ukisoma kwenye Bible ya Kifaransa inapingana na hiyo hiyo ya utatu ya Kiingereza na ya Swahili.
Okay.
Sijui kama hapo hauna, lakini ninakupa kama mtihani. Chukua Bible, tembelea mtu ambaye anajua Kifaransa, Kiingereza na Swahili. Msome wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho. Ndio inasema. Ukisoma mkifaransa nasema kuna Baba, damu na maji. Inabadili
kabisa kumbe.
Niko na hapa ninayo ya Kifaransa. Na tumeongea na mchungaji mmoja, nimemwambia sasa hii Bible yako ya Kiingereza, Swahili na Kifaransa, nipe imani yako imesimamia wapi? Alikosa jibu. Yaani kinachoogopesha ni ile neno hata baba amesema Vatican kwamba hii Bible imezeeka, sheti patengeneze Bible nyipya. Na hawa wanaomhubiri Yesu kama mwana wamemkataa kama Mungu. Ninawaogopea wataleta Bible ya kwao na watafuta kila nafasi ilipoandikwa Yesu ni Mungu, atapatia Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni woga wangu, lakini Mungu mwenyewe atakuwa anashughulika. Niende kwa swali lako la pili. Nasikia mtangazaji unasema faida gani kumhubiri Yesu mwana au kumhubiri Yesu ndiye Mungu pekee?
Ndio Mungu Ndio.
Mtangazaji, mimi nilianza mwanzo wa kipindi chetu nikakusomea andiko cha Efeso ili kumjua sana mwana wa Mungu. Si ndio Biblia inasema tumujue sana. Hiyo kumjua, kumfahamu ndio imesema ili tumfahamu sana mwana wa Mungu. Sasa hiyo kiwango ya kumfahamu sana inatubidi kila context ya inaomsema kwa jina hii fulani, hiyo jina tujifunze kwa nini ameitwa hivi.
Okay.
Yaani faida ya kumjua Yesu kama mwana ipo, ni njia ya kuwapelekea watu ukombozi. Naelewa mzuri mtangazaji? Ni njia ya kupelekea watu ukombozi, sababu hakuna ukombozi bila mwana kuzaliwa. Na kila asiyekubali kama amezaliwa mwana kwa mujibu wa kitabu cha nani? Cha Isaya 9:6, kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Si mtoto ndiye mwana. Sasa usipomkubali Yesu kama ni mwana, maana yake hauna wokovu. Hiyo ni faida kubwa.
Na pale pale tunakuaga na swali, tumepewa mtoto mwanaume, tumepewa na nani?
Na huyo baba.
Okay.
Unanifuata? Hiyo ni faida ya kwanza ambayo ulikuwa umeiomba, ambayo inabidi watu wafanye nini? Wajue. Lakini rudia kwa ile Tito 1:1.
Tito 1:1.
Hiyo tu.
Sawa, ngoja nirudi afu nitakuja kukusomea Yohana 20:31. Tito 1:1. Anasema Tito 1:1, Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa.
kabisa, Ujuzi wa kweli uletao Sasa Wakristo baada ya kuokolewa kupitia huyu mwana, kitu kinachofata wafunzwe imani ili wapate ujuzi.
utauwa.
Ujuzi umetoka katika neno kujua. Ni hivyo nafikiri, kufahamu. Ndio imeleta neno ujuzi. Sasa imesema inahitajika wajue. Sasa hii kujua ni pale sasa tunaanza kala katika kitu kinaitwa fundisho. Sasa humo mfundisho unajua hapa ninaanza enda hatua kwa hatua. Tunaanza Yesu ni mwana, Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana kondoo, Yesu ni mwana. Yaani kama ni juma, kama ni wiki, kama ni mwezi, kama ni mwaka, tuko katika darasa la Bible. Tunaanza kufundisha. Lakini cheo chake ambacho kinamiliki vyeo vyake vyote Ndio pa sasa inaitwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sawa. Sasa wakati unasema hayo, unasema unamhubiria mtu kwamba Yesu ni mwana, labda mtu mpagani, Yesu ni mwana. Yule mtu akija kufika katika madhabahu siku ambayo mnaamua mnakutana, leo tunakutana, unafika umeshaamini Yesu ni mwana wa Mungu, unasema sasa nakufunulia zaidi na kuongezea kwamba huyo Yesu pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu, yeye ndiye Mungu mwenyewe. Wewe unaupata huu ujuzi, lakini kuna mtu kama Yohana ambaye naye ni mhubiri na amefunuliwa na kufunuliwa. Yohana 20, Yohana, ngoja nikusomee Yohana 20. Yohana 20 mstari wa 31. Anasema yeye sasa baada ya kuhubiri anapomaliza na malizaje au anakuja sana atuambia bwana jamani huyu niliyekuwa nawaambia kama ni mwana ndo Mungu mwenyewe. Yeye anajibu hivi: lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima na uzima kwa jina lake. Sasa na watu ndo wamefika kanisani tayari, umeshawahubiria kwa wameshaamini bwana hii imani unayotuhubiria ni sawa. Umewahubiria kwamba ni mwana wa Mungu. Wamefika kule, wewe unawaambia sasa, unawaongezea maarifa kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe. Wakati hapa Yohana naye bado pamoja na kwamba amehubiri kutoka kwa anakuja na kamilisha kwamba haya hata yaliyoandikwa haya yameandikwa tu ili tujue Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na tukijua hilo, kwa mfano huko mbele Paulo anasemaga tukimkiri kwa imani tutapata uzima kwa jina lake hilo.
Mimi niko wazi msomaji, mtangazaji, na kitu ambacho nitakufanya uelewe na sio wetu ndugu zetu ambao wako natusikia.
Ndio. Ndio.
Injili ya Yohane, ya Marko, ya Luka na Mathayo.
Ndio.
Mitume wako wana, nisemeje, wanarudilia maisha walioishi pamoja na Kristo.
Ndio. Na Yesu mwenyewe.
Pale hawajaanza ubili.
Ndio.
Mitume walianza ubili kwenye Matendo ya Mitume 2.
Okay.
Ukienda kumoja, ilipotimia siku ya Pentecost, wote walikuwa katika ukumbi fulani, wa uvumi ukaja juu yao, uvumi kama ikawakalia kila mmoja, wakajazwa Roho.
Ndio.
Walipojazwa Roho, ndipo sasa wametoka, wameenda kuhubiri. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ndio mwanzo ya wao kuanza kwenda sasa wanahubiri.
Okay.
Ile kitu ni cha kuzingatia. Sasa hapo Yohane inapo yale maneno yanapoandikwa kwenye kitabu cha Yohane, si kwamba ndio mahubiri Yohane alienda ubili. Yohane anayanukuu yale ambao maisha ya Yesu, lakini hajaanza ubili.
Maisha, ameandika maisha na document.
Ameanza ubili kwenye Matendo ya Mitume hadi kwenye Ufunuo. Huko ndio tunapata sasa mahubiri ya mitume, Matendo ya Mitume, maisha ya mitume, safari za mitume na kadhalika. Lakini Luka, Mathayo, nani wako wanatuambia maisha waliishi pamoja na Yesu alipokuwa ngali katika ulimwengu.
Unasema kwamba tukitaka tuamini au tujue tusio na huu mgongano kama Wakristo wa kumjua Mungu wetu, tufate mahubiri ya wale ambao walikuwa wanafunzi wa Yesu, tuanzie hiyo matendo kwenda mbele huko kwa wingi, ndipo tutagundua kwamba Yesu alikuwa ndo Mungu mwenyewe.
Ninasema hivi kwanza, ili kumjua Yesu kwamba ndiye Mungu mwenyewe.
Ndio.
Hata ningekufunza Mungu akituwezesha tuishi miaka 1000, kama haukupewa neema ya kujulishwa utambua, hiyo hauwezi kutambua.
Ndio. Kutambua.
Lakini kuna mtu ambaye hakufundishwa na mtu, lakini alipotutizama akajaliwa akaelewa. Si yule tulimsoma kitabu cha Yohana 20:28.
Ndio.
Thomas akamuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Hakusema Bwana wangu na mwana wa Mungu wangu. Wala Yesu mwenyewe hakusema Thomas, kwa nini umeniita Mungu? Akatae. Hamna. Alisema tu Bwana wangu na nani? Na Mungu wangu. Hiyo imeeleweka. Umetupatia 20 tena 29 30, sivyo?
Ndio.
Yohane na anasema Yohane na anasema je, kuamini kama Yesu ni mwana wa nani?
28:31. Kwa Mungu.
Si unaona mmoja amefunuliwa, huyu ni mwana. Mwingine amesema Bwana wangu na Mungu wangu. Si wote wawili wako. Umeelewa mwalimu?
Kuna mtu alinipa mfano mmoja. Anasema kuna mtu alianza kuhisi yeye ni Mungu. Alihisi yeye ni Yesu kwa kuwa watu vile walivyokuwa, alihisi yeye ni Mungu kwa vile watu walivyokuwa wanaongea. Alikuwa anafika, kwa mfano wewe umefika hapa anasema, Mungu wangu umekuja na huku. Tena unafika sehemu nyingine, Mungu wangu si huyu hapa. Tena umefika hapa, Mungu wangu na wewe upo. Wakasema ni mfano wa hilo andiko kwamba yeye ndo alishuka akasema Bwana wangu.
Alafu akasema tena Mungu wangu. Yaani kwamba alikuwa anamaanisha Bwana wangu Yesu, lakini Mungu wangu alikuwa anatumia kama exclamation mark au tunasema mshangao kwa kuita Mungu wangu, akiita akimaanisha Mungu Baba.
Niko pamoja na wewe mtangazaji na kwa wasikilizaji na kwa watumishi wa Mungu wengine popote walipo.
Ndio.
Tusiwe tunafanya tusibadili maandiko kwa kulingana na mifumo ya imani yetu.
Sawa sawa.
Hiyo kitu ni kitu cha kwanza tushindane nacho. Lakini tukifasili maandiko kadiri gisi Roho anavyoturuhusu tufasiri maandiko. Tomaso, hiyo haya uisome basi tuone kama ilikuwa ni kama mshangao, kama ameshtushwa au Tomasi mwenyewe ameongelea vitu vyenye viko sahihi.
Yohana ngapi?
Tumesoma tu 28.
28 anasema Tomaso akajibu, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Utaenda hadi 29. Akajibu, hapana, akashtuka.
Bwana wangu. Okay.
Akajibu, akamwambia kwanza uanzie kwa 28. Usome vizuri.
Okay, 28.
Sababu watu wanaweza
27 anasema kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe usiamini, bali aaminie.
kabisa. Ndiyo. Shuka sasa, maliza hadi 29.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Akamwambia.
Ndiyo.
Sawa, hapana, ni kama vile tuseme tukiwa kama ile mfano ambao umeleta.
Nimetoa ya kwamba nilikuwa nashangaa.
We, ya kusema Mungu wangu.
Mungu wangu.
Hapo nimekuambia.
Hapana.
Hapo nimejishangaa mwenyewe. Lakini kwa context hii Tomaso akamwambia. Yaani kwa usemi mwingine niseme akamuita Bwana wangu na Mungu wangu. Sio hiyo mfano ambao wameleta kutetea maandiko vibaya, mtangazaji. Hiyo ni kupotosha maandiko. Na maandiko nasema katika kitabu cha Mathayo 24, iko kwenye 35. Maandiko nasema mbingu na nchi itapita, lakini hata nukta ya Torati haitapita. Yaani usipotoshe usemi wa Mungu kwa kutosha hata nukta. Maliza hiyo andiko, hujamalizia msomaji, kuna neno natafuta pale.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasiona wakasadiki.
Kwa nini Yesu akumka? Kwa nini Yesu asingemwambia umenitaje Bwana wangu na Mungu wangu? Lakini Yesu sasa akamkazia, hivi sasa umeniona ndio umesadiki. Yaani walikosa mueleza Tomasi habari za ufufuko wa Yesu na kwamba ametokea. Tomasi akasema mimi siwezi amini mtu ambaye amevikwa taji la miba, amepigwa mkuki ubavuni, misumari miguu na mikono, huyo ameweza kufufuka na hizo fimbo zote za Warumi? Hapana. Walipokuwa katika hiyo mazungumzo, Yesu katokea.
Tunapataga context, tunamalizia malizia samani.
Sio kama inaeleweka kwanza ile fasiri. Yaani hiyo andiko watu wasifasiri vibaya.
Inaeleweka. Ehe, sasa ndo bado narudi kwenye hii andiko. Tunaonaga context ya huyu Tomaso. Tomasi ni mwanafunzi wa Yesu.
Ndiyo.
Alikuwa anamjua Yesu na Yesu alikufa akiona na Yesu alizikwa akijua kabisa kila kitu. Ambacho alikuwa haamini Tomaso ni kama Yesu amefufuka.
Kabisa.
Ndio kitu hasa ambacho alikuwa haamini. Lakini sio kwamba yeye alikuwa haamini kwamba yeye ni alikuwa anajua yule Yesu aliyekufa ni Bwana wangu. Sio kwamba alikuwa anajua kwamba yule Yesu aliyekufa ni Mungu wangu. Kwa sababu tu kwanza ya tabia ya Wayahudi kuhusiana na Mungu wao, eti mwambie mtu ni Mungu. Anaweza akakubali mtu ni nabii, ni mtume.
Kuchinja.
Ila kukubali kwamba mtu huyu wa kawaida ni Mungu itakuwa sio rahisi. Kwa hiyo Tomaso alivyokuwa anajibu Bwana wangu, alikuwa amemaanisha kwamba ametambua kwamba Yesu wangu, wewe ndo Yesu yule yule naye kukumbuka ambaye tulikuwa na wewe, maana amekumbuka. Na hiyo wanavyosema Mungu wangu alikuwa na anashangaa. Kuna mtu unaona kama wana point, lakini hii iliyoandikwa hapa kwenye Biblia nayo naona ni hoja ambayo ni nzito, kwamba kwa kuwa yeye alisema kabisa Bwana wangu na Mungu wangu. Sasa na Yesu anapojibu haya maswali ya kwamba wewe kwa kuwa umeona umesadiki, kwani Tomaso ndo pale kwamba alisadiki kwamba huyu ni Mungu au alisadiki kwamba huyu ndo yule yule aliyekufa?
Vizuri sana mtangazaji.
Ndio.
Najua maandiko imesema kwenye kitabu cha Luka 10 na Mathayo 15, Yesu anasema kinachomjaza mtu moyo ndio kimetoka wapi?
Ndio.
Kwenye kinywa.
Sawa sawa.
Unanifuata?
Ndio.
Na kuna mengine ambao sisi Wakristo huwa tukizungumza, kuna mudi tumeongea kwa niaba ya Mungu.
Kabisa.
Na ukifanyikiwa na Mungu uwe kinywa chake, usiwe mtu wa kuporomoka kwa kuongea kwa haraka.
Napaswa utumie busara kwa kuongea, sababu ndani ya kinywa utalaani na ndani ya kinywa utabariki, na umo utahesabiwa haki na umo utahukumiwa.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Tomaso yeye kwa mujibu wa Yohana 13:13, Yesu akawaambia kwamba nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ndio. Nilivyo
Mwalimu na Bwana.
na Bwana.
Tukirudia kwenye Zaburi ya sio 18 mnahitaji huko kwa Swahili 80, iko kwenye 86, maandiko nasema Bwana ndiye Mungu.
80 ni 80.
Bwana ndiye Mungu. Na tulisoma kwenye Ezekieli 18, 12:28 inasema Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Sasa Tomaso amejua kama Yesu ni nani? Ni Bwana.
Ndio.
Si ni hivyo? Kisha akasema Bwana wangu na Mungu wangu.
Na Mungu wangu.
Angesema hivi, Bwana ni wewe huyu.
Mungu wangu.
Mungu wangu. Pale tungejua ameongea mambo mawili. Yaani amejifasilia kwa Yesu na kama ameshtuka. Lakini ameunga tu neno moja, Bwana wangu na Mungu wangu. Baada ya kusema hiyo, Yesu sasa akamwambia unaamini. Sasa hiyo neno Yesu kumwambia unaamini, haijasema kama unaamini mie ndio Bwana na Mungu. Nimetokana na hiyo kutokuamini kama Yesu alipashwa afufuke, sababu aliona pigo ambazo alizipa. Mimi siwezi kugorofia andiko mtangazaji. Na naifasili andiko jinsi ninavyosema. Sababu najua nitahukumiwa.
Sawa, tumalize kipindi chetu. Tumekuwa na kipindi kirefu sana ndugu zangu. Nilikuwa natamani sana niwahoji juu ya haya, na mimi nitachukua nachukua hayo yenu naenda kuwahoji hao wengine ambao wamenifundisha haya niliyowaletea nyinyi hapa. Kwa hiyo mwalimu, tufunge kipindi tuwaage waliokuwa wanatutazama. Okay.
Haya.
Ngoja, ngoja, ngoja malizie.
Yani ombi langu ilikuwa ni moja tu. Hii tumeongea na mtangazaji na najua ataipeperusha kwenye mitandao. Wewe utakutanana na maswali mazuri na mabaya, ya matusi na ya baraka.
Hayo haina shida, hiyo ni kawaida na nitapata mengi sana.
Si ndivyo? Na utapata magumu na nyepesi.
Ndio.
Sasa kitu ambacho tutaomba baada ya wao kuwa wamehitaji ufafanuzi wa yale mambo, wape address ya kwetu.
Ndio.
Sema haya mambo wa ndugu zangu, kama mnashindana na mimi sio mimi, kuna watu wameiongelea na namba zao ndio muwapigie, wako hapa Dar na mahali pote mulipo ulimwenguni muwaite, watakuja.
Okay. Ndio. Okay.
Kama ni kwenye TV, kama ni kwenye radio, kama ni kwenye uwanja wa mpira, watakuja. Hiyo tu nilitaka kuongeza, lakini usijitwike mzigo haya maneno, sababu ni mazito kwako kuyafasiri.
Sawa, sawa.
Asante.
Umeongea vyema. Mwalimu, tumalize.
Asante, tunashukuru sana. Kwanza tunashukuru kwako kwa hiyo muda ambao umepata wa kukuja kutuhoji. Pia tunashukuru kwa wasikilizaji na watazamaji wa vipindi kama na hivi.
Ndio.
Tunawaomba tu wakuwe na hiyo nafasi ya kuendelea kujizoeza, kutafuta na kusikiliza. Inaweza wapatia kufahamu sana kitu ambacho kimefichwa. Kwa ufupi, ninaweza kusema kwamba kwa ukweli watu wanaweza kuwa wakituelewa vibaya, wengi zaidi ambao wanaamini utatu na wale wanaoamini uwili, sababu kuna wale wanaamini utatu wanasema Mungu ni mmoja ila iko na nafsi tatu, na nafsi maana yake utu.
Ndio.
Wakisema nafsi maana yake utu. Sasa Mungu hawezi kuwa mmoja lakini awe ndani watu watatu, hiyo kabisa haiwezekane. Lakini kuna wale ambao wamejificha nyuma mgongo, wanasema bwana, sisi hatuamini utatu sababu ni fundisho la kipagani.
Ndio.
Sisi tunaamini Mungu mmoja, ila Mungu iko na mwana wake na ambaye naye ni Mungu.
Ambaye naye ni Mungu.
Ukiwafata nyuma wanasema hapana, ule Mungu ambaye ule mwana wake ni nafsi, ni chapa ya nafsi ya nani? Ya Mungu. Maana yake nao wanaendelea kuonyesha kama naye ni nafsi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo nakutana kwamba wanaamini pia nao uwili kuliko waamini Mungu mmoja. Na hiyo yote ni fundisho hilo hilo, fundisho la uongo, tena fundisho la kipagani. Halina msingi kimaandiko kwamba kuna wamungu wawili au wamungu watatu. Kwanza wengine wanafasiria andiko moja vibaya kwamba ingawa kuna miungu waitwao wa miungu mbinguni ama duniani. Sasa wengine wanasema kwamba unaona kwamba wa Mungu ni wa wengi sana, kuna wa Mungu mbinguni na kuna wa Mungu duniani. Kwa hiyo hilo lote ni fundisho ambalo halitokani kabisa na Mungu. Kwetu sisi tunaamini kulingana na Paulo anasema kwetu sisi Mungu ni mmoja tu na yeye ni Baba, na vitu vyote vyatokana na yeye. Na kwetu tuna Bwana mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye kupitia yeye Mbingu na dunia zimefanya nini?
Na pia
Vimeumbwa na vimekuwa. Kwa hiyo watu waelewe kwamba hatuwezi kuwa na wamungu wawili na hatuwezi kuwa na mabwana wangapi? Wawili. Kwa hiyo kama Bwana ni mmoja ambaye ndiye Yesu Kristo, na kama Mungu ni mmoja ambaye ndiye Baba, kwa ufunuo wa mitume hatuwezi kupata ufunuo zaidi ya kile walichofunuliwa.
Ambaye ndiye Baba.
Tunabakilia hapo hapo.
Ufafanuzi kidogo kwenye hilo andiko ukiunganisha na imani yenu kwamba Yesu ndo Mungu mwenyewe, kwenye hayo uliyoyasema hapo kwenye Paulo kwamba tunaye Mungu ambaye ni Baba alafu tunaye Bwana mmoja ambaye ni Yesu. Ufafanuzi kidogo unganisha na hiyo imani ya kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Asante. Kwa ufafanuzi tukisoma Wakorinto wa kwanza 8, ndio niko naenda sasa hapo.
Kwenye hilo andiko.
8:5, Paulo anasema aseme ingawa kuna wale wanaoitwa miungu ama duniani ama mbinguni, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu ambaye ndiye Baba na vyote vinatoka kwake. Na kwetu sisi ni Bwana ni mmoja tu ambaye ndiye Kristo. Kwa hiyo sasa, kwa ufafanuzi wa hili andiko kujua kwamba Mungu ni mmoja tu, katika kitabu cha Yeremia 10 na kistari chake cha 10 inasema kwamba maana Bwana ndiye Mungu wa kweli, maana Bwana ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Kwa hiyo kama kwetu Bwana ni nini? Ni mmoja tu. Yeremia anasema maana Bwana ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Lakini pia kwa Yohana 13:13 anasema nyinyi mwaniita mwalimu, tena mwaniita nani? Bwana, mwafanya vema kwa sababu ndivyo nilivyo. Inathibitisha kwamba hatuwezi kuwa na wabwana wawili. Sasa kule Yeremia alisema kwamba Bwana ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Huku Yesu anasema kwamba naye wanamuita mwalimu na nani? Na Bwana. Kwa hiyo inatupatia hakika kwamba huyo Bwana ambaye ndiye Kristo, huyo ndiye Mungu wa kweli. Kwa hiyo andiko la Wakorinto halina shaka ya kukataa kwamba Yesu Kristo siye Mungu wa kweli. Kwa kuelewa ya watu ndio wanaelewa vibaya, sababu wanakusudia wafasiri maandiko kulingana na imani zao, lakini hawafasiri andiko kulingana na ngisi inavyojifasiri. Kwa hiyo hiyo ni jambo ya hakika. Upande wetu sisi tunaamini kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli kulingana na kitabu cha Yeremia 10:10. Tunaamini kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana kulingana na maandiko inavyoshuhudiwa kama Yesu Kristo ndiye Bwana. Zaidi ya yote hatuna wa Mungu wawili, kuko tu Mungu nini? Mmoja. Lakini pia kuna swala lengine lenye lilikuwa na nafasi wa Mungu. Yaani ili tufikie kuokolewa ni kupitia mwana wa nani? Wa Mungu.
Huko umeenda mbali sana. Nilikuwa natamani tufafanue hapo padogo tu. Paulo hapo anaposema tunaye Mungu mmoja ambaye ndiyo Baba, tunaye Bwana mmoja ambaye ndiyo Yesu.
Nimeshafafanua au vipi?
Yaani kwa ufafanuzi wa pale pale bila kunirusha huko kidogo, mimi akili yangu kidogo ndogo ndogo siwezi kufika. Paulo anasema tunaye Mungu mmoja ambaye ni Baba, tunaye Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Nikasema uunganishe na hiyo ya wewe ya kusema Yesu ndo Mungu mwenyewe bila kuruka kwenda mbali.
Nilifafanua kusema kwamba Yeremia 10:10
Yeremia, sasa huko ndo nikasema unaenda mbali mno. Ufafanue pale pale kwanza.
inasema kwamba Bwana ndiye nani? Mungu wa kweli. Kwa hiyo kama tunaye Bwana mmoja ambaye ndiye Yesu Kristo na tunaye Mungu mmoja ambaye ndiye Baba, Yeremia analeta majibu kwamba Bwana ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Lakini tuliangalia pia katika Yohana.
Basi tumalize kipindi mwalimu, wage watazamaji.
Tunawashukuru sana na tunasema mkaribie tena zaidi katika mitandao kutufuatilia kwa channel zetu. Ukitufuata kwa YouTube utaandika AG1 TV, AG1 TV. Kwa Facebook utaandika Apotre Egide Bukavu. Pia kama utafata kwenye mtandao chini katika fundisho kwa fundisho zote tunakuwa tunaweka namba hapo ya WhatsApp. Unaweza kuipiga kwa YouTube, tunakuwa tunaweka namba, unaweza kuipiga na utatufata kama kuna maswali mengine ambayo unaweza kutuuliza. Mbarikiwe na tunakushukuru sana mtangazaji.
Kama tabia channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza upate kila video tunakuwekea. Asante sana.